الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بتقوى الله لقد فاز المتقون، كما قال تعالى في كتابه: inna lilmuttaqina mafaza. Enyi ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, na vile vile nakuhusieni kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake pale wanapoamrisha katika jambo. Nakusudia kuwanasihi ndugu zangu Waislamu kama ilivyo ada ya Waislamu kunasihiana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ad-dinu nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wal a'immati al-muslimina wa ammatihim. Nipendelea ndugu zangu Waislamu leo kwa nasihi katika suala zima la tahrimu ta'liqu al-huruz wa tamima, tahrimu ta'liqu al-huruzi wal tamaim, uharamu wa kutundika Herizi na aina zote za Herizi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man allaka tamimatan faqad ashraka, atakayetundika Herizi kwa hakika amefanya ushirikina. Kwa hadithi hii tunajifunza ndugu zangu Waislamu uharamu wa kuvaa Herizi za aina yote ile, iwe bangili, iwe mkufu, iwe aina yote ya Herizi. Wajaa aidha fil hadith, na vile vile imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan, zama alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu amevaa Herizi, faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume kumwambia mtu huyo, innaha la tazidu, innaha la taziduka illa wahna, hakika hiyo haikuzidishi wewe isipokuwa unyonge. Imbidha anka, iondoshe kwako wewe, fa innaka, hakika wewe lau mita, lau ungekufa, ma aflata abada, usingefaulu milele. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii inajulisha kwamba shirki ni dhambi kubwa ambao mtu akifa nao shirki hatapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nimechukua fursa hii kuwanasihi swala hizi kwa sababu Waislamu wengi wameghafilika nalo. Tunaona Waislamu wengi wanavaa mabangili wakitakidi kwamba itaondosha na manuksi na homa na vitu vingine, lakini hivi haiwazishii isipokuwa unyonge. Na Mtume amesema mtu akifa katika hali hiyo, kwa itikadi hiyo, hatofaulu milele, kwa sababu shirki ni dhambi ambayo mtu akifa nayo hasameheki. Kwa hiyo Waislamu sisi tunapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunaona wengi wetu tunaswali, tunafunga na kufanya matendo mengine tofauti, lengo letu tupate msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu akiwa na aina hii ya shirki au aina yote ambazo ni shirki kubwa, hatupata msamaha wa Allah endapo akifa nayo. Qala al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi fi kitabihi Qawl al-Mufid fi Adillati Tauhid, amesema Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kwa kitabu chake kinachoitwa Qawl al-Mufid fi Adillati Tauhid, alipokuwa anasherehesha hadithi akasema, qultu yukhadhu min hadhihi al-ahadith, inachukuliwa katika hadithi hizi tahrimu tahliqu al-huruz wa tamaim, uharamu wa kutundika Herizi aina zote, sawaun kana ta'liquha, sawasawa hiyo kutundika kwake, fi insani, au akavaa mtu, au fi hayawani, au akavishwa mnyama, au fi sayarati, au mtu akatumika katika gari lake, au fi dukani, au fi baiti, au mtu akatumika kwenye nyumba yake, au dukani, au akatumika katika duka lake, au shajaratin, au akatundika katika shamba lake, au kwenye mti shambani, Wa sawaun kana muallaq, na sawasawa ile ambayo imetandikwa, iwe ambacho imefungwa pale au kutundikwa, au iwe ni mfupa, au karnan, au ni pembe, au mfano wake, au ni pembe, au analan, au ni viatu. Kama tunaona vijana wengi wanaweka viatu, kuna vitu wanatakidi katika pikipiki zao au katika manyumba yao, kuna viatu kidogo wanavifunga, lengo lao kuna kitu wamekiweka uone. Au shahran, au mtu akafunga nywele akaweka, au haltitan, au hizi wanasema titi, na jina maarufu ni nimesahau kidogo, baki patikana masokoni. Mtu akatakidi akafunga akamwesha mtoto ili iwe kama ni kinga. Au anaendelea kusema au hadidan, au chuma akafunga akaweka, au sufran, au akafunga kibangili cha shaba. Maana shaba wengi na vijana wanafunga, wanatakidi katika hivyo wananusuriwa na mabalaa. Hizi katika aina shirki au nahwi. Sheikh anaendelea kusema au mfano wake, idh kullu i'timadi ila ghairi llah, na kwa sababu kila kuegemeza jambo kwa siku Allah, wa rukunu, na kuambatanisha jambo ila ghairi llah, kwa siku Allah, wa i'tiqadi, na kuamini ila ghairi llah, kwa siku Allah tabaraka wa taala, wa wuqufu, na kuamini ila ghairi llah, hadha huwa shirku billah. Hivi yote ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, ambao inajulisha hadithi inayosema man allaka tamimatan faqad ashraka, yote ambaye ametundika hirizi amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu wa Allah, iyyakum an shirki, jiepusheni mbali na shirki, kwa sababu katika akida ya Ahlusunna wal Jamaa mtu akifa na shirki hasamehewi, lakini Muislamu akiwa na madhambi mengine yote ambayo yuko chini ya shirki anaweza kupata msamaha baada ya adhabu, lakini mtu akifa katika shirki hatapata msamaha milele, kwa hadithi ya Mtume ambayo tunaendelea kuisoma. Waqala aidha al-Imam Muhammad bin Wahhab fi kitabihi Qawaid al-Arba, na vile amesema Imam Muhammad bin Abdul Wahhab al-Najdi rahmatullahi wasi'a, Allah amrahamu shekhe wetu. Fa idha arafta, ukitambua anna shirka, kwamba hakika shirki idha khalata al-ibada, inapochanganyika na ibada, afsadaha, inaharibu ile ibada, wa ahbata al-amala, na vile vile inaangusha matendo ya nyuma yote, wa sara sahibu min al-khalidina fi nar, na inampeleka mtu akiwa akifa katika hii katika moto wa jahannam milele. Idha arafta, ukishatambua anna, fa idha arafta, ukishatambua anna hamma alayka, na jambo hilo muhimu kwa wewe Muislamu, maarifatu dhalika, ni kujifundisha hiyo shirki nini ili kuiacha. Laana Allah yukhalisaka, laana Allah yukhalisaka, ili Allah akuepushe na hii hadhi shabakati, katika huu mtego, wa hiya shirku billah, na mtego ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, alladhi qala taala fihi, ambao Allah tabaraka wa taala amesema katika ushiriki, anasema inna Allah, hakika Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume na shirki kwa mtakaye. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mnaposomewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Allah, naombeni mkumbuke na kuifanyia kazi na acheni shirki ili mpate msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.